Jana huyo beki wa pembeni hakikisha tu kwamba anawekaweka mwili wake sawa sawa kabla mtanange kuanza. Mtibwa Sugar, Shaban Kado ataendelea kusimama langoni pale na Dickson Daudi na Cassian Ponera watasimama katikati, wakati Stamili Mbonde atakuwa mbele kule na Rifat Hamisi Msuya wakiwa wanaongoza mashambulizi ya kikosi hiki cha Mtibwa Sugar. Hakuna mabadiliko makubwa sana ukitazama kikosi chao, anakosekana tu Kibaya kwenye kuanza hapa pamoja na Kevin Kongwe Sabato wakianza Mbonde pamoja na Rifat Hamisi. Mwamuzi kutoka Arusha Athmani Senkala, goalkeeper wa zamani wa timu ya St James. Dakadaka na yeye angalau alishia ligi daraja la tatu, si mbaya. Sasa ni mwamuzi. Kikosi cha Ndanda, DL Hassan Makonga kionekana kuanza golini. Katikati pale line 1 ni Emmanuel Mbwilo kutoka Dar es Salaam pamoja na Jeremima Simon. Mezani pale ni mwamuzi hapa hapa Morogoro Athman Lazi, na yeye atakuwa kwenye bench pale. Stamili Mbonde na magoli yake manne akirejea bado anaendelea kuwa top scorer wa timu ya Mtibwa mpaka sasa. Hakuna ambaye amempita, hana tabu, hana haja ya kupitia Morogoro wala Dodoma. Filimbi ya mwamuzi Athman Senkala ikiashiria kwamba tunaanza dakika 45 mchezo wa mapema leo hii. Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani Manungu Complex Mvomero mkoani Morogoro wakicheza na Ndanda kutoka kule Mtwara, kuona nani ambaye alau anaweza akapata alama zote tatu au kama wataamua kugawana moja moja alafu nyingine TFF wabaki nayo. Yasin Mustafa Salum bado anao Yasin Mustafa, wanapata kona. Ndanda wanakwenda kupiga kona, anaijaza ndani kule, nagonga kichwa kile. Alipiga Azizi Sasibo, lakini katika kuruka kupiga kichwa kile naonekana Hassan Nasr Maulid shindo kuipigiza kwa chini tu hivi kidogo. Agustino Samson aweze kufanya chochote kitu. Mohamed Salum Mkopi amekwatuliwa. Vitalis Jimrodi Mayanga. Salum Kanoni anasema hakuna hasa alichokifanya. Japo marejeo ya picha yanaonekana dhahiri kuna jambo lilitendeka, ila kuwa na faida inabidi anze hapa. Yasin kaubetua ndani ule, goalkeeper ameacha umedunda. Kona Sibo anaiweka ndani huku, ndosha Stamili Mbonde ameshuka chini kidogo kusaidia pengine kwa kimo chake. Mayanga Vitalis rejesha goalkeeper Makonga bila papara yoyote. Agustino Msata. Agustino Samson Msata ni Mhesa na sasa anacheza na mwanae Ismail Aida ni Mhesa. Ila Abdalla Mfuko sasa mabavu yale yametumika. Ile ni dhahiri. Free kick Kasiani Ponera anapambana ile. Ismail Mhesa anakwenda kurusha Mtibwa Sugar. Salum Kanoni anaijaza ndani kule kwa kurusha. Kama maskara hivi anaidaka na mkono mmoja Makonga. Chanongo anaiweka ndani kule, Chanongo anampabatiza goalkeeper, anaiwahi DLSN Makonga alipiga ile Chanongo, kaonekana kama inakwenda nje hivi. Maana Rifat alidokoa kidogo ile. Akauwai ule mpira usije ukajipotezea njia ukaenda kwenye nyavu. Idi Adam asipige pasi za katikati. Chanongo anaiongeza chini chini kule, Rifat Hamisi na gonga mwamba inarejea uwanjani. Ismail Aidani Mhesa anaiweka na yeye ndani huku, inakuwa nyepesi ile kwa goalkeeper DL Hassan Makonga. Aliingiza ile Chanongo Kamkuta Rifat Hamisi kagonga ule mwamba wa juu kwenye zile nyumba za tembo au mgongo wa tembo, basi ile ndio inaitwa mtamba wa panya. Ni mapumziko ya dakika moja, wakiita water break au mapumziko kidogo. Majira ya mchana inabidi kidogo kuwe na mapumziko alau kutokana na hali ya hewa. Tukiwa tunaelekea kwenye msimu wa masika, mara nyingi mwezi Januari na mwezi Februari jua huwa linamaliza hasira zake, kwa sababu anajua karibu msimu wake wa kuu. Anaambia wale hawakuwezi wote wale wakati. Na hii ndio shuti ambalo alilipiga birthday boy Yusuf Mhilu. Na hii ni ya Mbonde, kichwa cha Rifat Khamis kuweza kuona sawa sawa. Kanoni, mmoja wa wachezaji ambao anarusha vizuri sana mipira ile. Mpira wake ukadaka kwa mkono mmoja na Adiel Hassan Makonga katika zile papatu papatu tu. Ikionekana mipira mingi imefika kwenye lango la Ndanda zaidi kuliko la Mtibwa. Na hii ndo pengine mpira ulitaka kumpiga chenga Makonga, lakini akafanikiwa kudaka na akamwekea konga Rifat Khamis. Atupele rudishiwa kwa Azizi Sibo, pembeni kule Mkopi. Mkopi anaijaza ndani huku Mayanga, cheza zuri golikipa Kado. Namna gani Atupele? Bado Yasini kachelewa. Emmanuel Memba akiokoa hatari ile. Mohamed Mkopi aliijaza ndani huku kakutana na Mayanga, na goalkeeper kakaa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuzuia. Emmanuel Memba anauondosha. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezo kati ya Mtibwa na Ndanda uwanja wa Manungu Complex umemalizika kwa magolikipa wote kuwa salama. Hakuna ambaye ameruhusu goli mpaka sasa. Hakuna beki aliyezembea. Ni maforward tu ama washambuliaji ambao wenyewe. Dakika 45 zikimalizika, Mtibwa Sugar 0, Ndanda FC 0. Do kipindi cha kwanza. Na kipindi cha pili ndio hicho kinaanza uwanja wa Manungu Complex Morogoro hapa, Mtibwa Sugar akicheza na Ndanda. Pengine kipindi hiki tunaweza tukashuhudia chochote kitu ambacho hatukukishuhudia kwenye kipindi cha kwanza. Ondosha Augustine Samson, amekataa ile Kasian Ponera Kasian. Yusuf Mhilu, birthday boy, leo ni birthday yake Yusuf Mhilu. Beki wa kushoto wa Mtibwa Sugar amebetua ndani kule, lakini kaa uzuri, anaondosha Mhilu. Kanoni anaiweka kubwa ndani huku, ameshindwa kuwahi Ismail Aidan jana akiwa juu kule kwenye kile kibanda cha kutangazia, kama ukija kutangaza matangazo ya radio, na wenyewe wamekaa pale kifuatilia kabumbu. Isa Rashid Isa kwenda nje, goal kick moto tena nje kwa Dickson Daudi. Haruna Chanongo kaiweka ndani huku Ismail Aidan Mhesa. Ismail anatafuta nafasi ya kupiga, Ismail kaa uzuri, Abdalla Mfuko bado nafasi nyingine kwa Mtibwa ile kanda nje, shuti la kijana Abdul Haule, kijana ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Stamili Mbonde. Itaonekana Ayubu Semtawa ataka kuchukua nafasi ya Haruna Chanongo, bila shaka ongeza washambuliaji zaidi Mtibwa, na ameruhusiwa kuingia Ayubu Semtawa. Salum Kanoni dakika za mwisho mwisho anaijaza ndani kule Dickson Daudi, namna gani Dickson Daudi bado Kiziwa kaa uzuri, Azizi Sibo anauondosha. Ilikuwa nafasi ya aina yake anapata Mtibwa ya mwishoni kabisa. Kado Anaurejesha huko huko ulipotokea. Dickson Daudi ile kutuliza tu akapoteza timing ya kufunga. Kwenda kurusha Azizi Isa Sibo, kinaonekana goalkeeper amepata dhoruba kidogo kutibiwa, alafu mpira uendelee. Na hizi moja kati ya zile heka heka walizofanya vijana wa kijana Abdul Haule, jaribu shuti lile, lakini ikawa tayari yuko nje ya eneo la kuweza kuona lango sawa sawa, na amekumbana mashambulizi kadha wa kadha DL Hassan Makonga. Na sasa anaweza akaendelea malizia malizia sekunde kadha wa kadha ambazo zimebaki. Mwamuzi kaambia tokeni pande huu. Inaonekana mwamuzi ameishika kitu mkononi, ndio kadi ya njano. Kadi ya njano kwa goalkeeper DL Hassan Makonga. Kwamba bwana wewe umenidanganya, lakini ndio hivyo tayari kadi imeshatoka. Haamini Tin Mustafa. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa Manungu Complex zikimalizika, lakini hakuna goli lolote liloshuhudiwa, wakigawana alama moja moja na nyingine moja ikirudi bodi ya ligi. Maana kila mmoja hapa anaondoka na ya kwake aliyekuja nayo. Na ndo hivyo kabumbu likimalizika, captain wa timu ya Mtibwa Shaban Musa Nditi akimaliza dakika zote 90 na kuiweka timu yake sawa sawa. Na ndo hivyo kabumbu limemalizika. Mimi ni Pasco Kapombe. Dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar 0 Ndanda 0.